Uhali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel ambayo inakusogezea habari pamoja na matukio mbalimbali yanayokujia kutokea popote pale duniani, ambapo baada ya kusambaa kwa taarifa mbalimbali kuhusiana na msaada wa chakula uliotolewa kwa shule za mkoani Dodoma kutokea kule Marekani kwa kushirikiana na jumuiya za kimataifa, ambayo taarifa hiyo iliweza kuibua gumzo kubwa kweli kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na chakula hicho ambacho ni mchele ulioongezwa virutubisho, mafuta ya alizeti pamoja na maharage, wengi wakihoji uhalali wa chakula hicho. Lakini baada ya taarifa hiyo kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, ambayo taarifa hiyo ilitolewa na ubalozi wa Marekani nchini Tanzania, waziri wa kilimo nchini Tanzania Hussein Bashe aliweza kutolea taarifa au tamko kuhusiana na taarifa hizo na kusema kwamba chakula hicho kiliagizwa na NGO. Alisema kwamba kiliagizwa na NGO, ambapo aliitaka NGO hiyo kuwaambia hao Marekani kwamba Tanzania kuna chakula cha kutosha, na hivyo kama wanahitaji kutoa msaada basi watume hizo hela ili NGO hiyo iweze kununua chakula kutoka moja kwa moja kwa wakulima wa Tanzania, na kama ni kuongeza virutubisho pia virutubisho hivyo viongezewe hapa hapa nchini Tanzania na sio Marekani.
Umeibuka mjadala mkubwa sana kuhusu Tanzania kupewa msaada wa chakula. Ni NGO ndio inafanya ule mradi. NGO hii inafanya shughuli za miradi katika shule za msingi na sekondari. Sasa tumewaambia ile NGO, waambieni wa Marekani hivi, mchele upo, maharage yapo kwenye nchi hii. Kwa hiyo zile fedha ambazo wanazitumia kuwapa wakulima wa Marekani, wawape wakulima wa Tanzania. Tununue huo mchele kutoka Tanzania na hayo maharage kutoka Tanzania. Halafu hivyo virutubisho mnavyotaka kuweka, tuwekee hapa hapa Tanzania, wote tunaona.
Sasa baada ya taarifa ile, shirika la viwango nchini Tanzania TBS limeweza kutoa taarifa kwa umma kuhusu usalama wa chakula hicho cha msaada kutoka Marekani uliotolewa kwa baadhi ya shule za mkoa wa Dodoma. Taarifa hiyo iliyotolewa Machi 17 mwaka huu wa 2024 inasema kwamba hivi karibuni kumekwepo na taarifa iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na msaada wa chakula, yaani mchele ulioongezwa virutubisho, mafuta ya kujipikia ya alizeti yaliyoongezwa virutubisho pamoja na maharage, ambao ulitolewa na Wizara ya Kilimo ya Marekani kwa ushirikiano na taasisi za jumuiya za kimataifa, yaani Global Communities, katika baadhi ya shule za mkoa wa Dodoma nchini, chini ya mpango uitwao Pamoja Tuwalishe. TBS inapenda kuujulisha umma kuwa chakula hicho kilifuata taratibu za uingizwaji wa chakula nchini, ambapo kilipofika kilifanyiwa ukaguzi na uchunguzi wa kimaabara na kuthibitishwa kuwa ni salama kwa matumizi. Aidha, utaratibu wa kuongeza virutubisho kwenye chakula, yaani food fortification, unakubalika kitaalamu na hufanyika kwa lengo la kuboresha hali ya lishe kwa walaji. TBS itaendelea kusimamia kikamilifu jukumu la kuhakikisha kuwa chakula kinachoingia nchini kinakidhi vigezo vya usalama na ubora kwa mujibu wa matakwa ya viwango ili kuendelea kulinda afya za walaji. TBS inawashukuru wananchi wote ambao wanaendelea kutoa ushirikiano, kwani suala la udhibiti wa usalama na ubora wa bidhaa ni mtambuka, yani shared responsibility. Wakaweka mawasiliano yao hapo, lakini taarifa hii ikiwa imetolewa na Gladness H. Kasaka, meneja uhusiano na masoko, shirika la viwango Tanzania. Unaweza kusikiliza hapo kuhusiana na kile alichokisema Waziri Bashe kuhusiana na msaada huo, lakini pia kuhusiana na chakula hicho kutokea kule nchini Marekani. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali.